Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hisani yake leo kupata fursa hii kukutana katika hafla hii ya kuadhimisha uzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahati mbaya sana vikao hivi sasa vimeingia katika mpambano wa hali ya juu sana. Ukiingia kwenye mitandao huko ndani huko utacheka. Ni hatari kubwa sana. Makundi mawili, kundi linalopinga na kukataa na kundi sasa limechokozwa, ndio ni kama limechokozeka sasa, limechokozeka. Maana nilimsikia kijana mmoja anasema haijanoga ndio imeanza sasa hivi, atoka wajeni, tumwavumilieni kututukania mashehe wetu, sasa mtakoma. Hatari sana hiyo. Nini? Inna kulla bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Mtihani mkubwa sana Waislamu. Ukikaa ukitafakari sana unaweza kugundua kuna jambo fulani sio bure, lipo jambo limejificha nyuma huko, sio bure. Maana mtu anaweza kuamua sasa fulani lazima kafiri, atasema wewe kafiri, wewe kafiri. Hatusikii nasaha za Mtume wala tusikii, hatukubali nasaha za wanawachuoni wala hivi. Kumkufurisha mtu Muislamu kazi yake sio ndogo. Wenyewe salafu wanatufundisha kwamba yani Muislamu aseme afanye kitendo ambacho dhahiri yake ni kufuru, maneno ambayo dhahiri yake ni kufuru, basi inafundishwa kwamba 99% zote inaonyesha ni kufuru, 1% tu inaonyesha sio kufuru. Unashauriwa uchukue hiyo 1% ile. Unafikiri jambo dogo hilo? Jambo kubwa. Sasa ndio tulipoingia sasa hivi, mtu analazimisha lazima mwingine awe kafiri, yote anavyotaka kafiri. Bahati mbaya ndio hivyo sasa. Wale wanaochukia vikao hivi, bahati mbaya sasa iliyowapata, wanakosa umakini kabisa, wanakamba kamba. Yote wa Dar es Salaam wajua kamba kamba, mnajua sijui, wanakamba kamba, wanashindwa kukaa vizuri. Alonataka kulizungumza lile akalitafiti vizuri, akajiridhisha anachokisema ndicho, lakini anabuka anasema tu. Sasa wakimjibu baadaye, mimi nauliza hivi inakuwaje? Anapokuwa anajibiwa ikaonekana huna pa kupita, alafu inakuwaje? Mtu mmoja alitupa kitabu cha maulidi, anasema kwamba kuna kule kitabu kina hatari sana hiki, kianza tukifungua sio kuna neno asalamu alayka ya mahya dhunub, hakuna anayefuta dhambi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Huu ushirikina na kufuru hii. Hayo mihemuko hiyo, hukutulia, hukutaka kujiridhisha. Sasa hivi wanapomjibu kwamba wewe jina hilo mahya dhunubi amejiita mwenyewe Bwana Mtume, hivi kwa hadithi sahihi anayekubali hivi, anasema jamani, mimi sijasikia jibu tena, sijui alisema tena, sijui hajasema, hajatetea kwamba nilivyosema ndio vile vile, hajasema hilo jina ya dhunubi amejiita mwenyewe Bwana Mtume, ana almahi yamhu Allahu bil kufra, amesema mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi hapo anasemaje? Haya, baraza nje, bahati mbaya alipokwenda na vile vipengele unavyonukuu vile vyote vile haviko kwenye baraza nje hata kidogo. Kwenye vitabu vingine kukamba kamba huko, nielewe kwa jamani. Sasa iko hivi, kama kuna makundi mawili ya wanachuoni wanasema maulidi, kuna wengine maulidi wanasema bid'a na wengine wanasema sio bid'a. Maana yake jambo hilo katika mujibu wa mafundisho ya kisheria mukhtalafu fihi, wanawachuoni wamehitilafiana. Kama wanahitilafiana, wanashauri wewe usivimbe mishipa kuling'ang'ania jambo hilo, una kazi nyingine ya kufanya. Yaani watu wanakuja msikitini hawa wanataka waelekezwe dini yao waelekezwe vizuri, we hilo hilo tu jambo ambalo wanachuoni wamehitilafiana, wakubwa wasomi, wewe si unyamaze hivi jambo asema Imamu Shafi, wewe tena una neno la kusema jamaa yangu mjomba.
Yaani mtihani mkubwa. Sasa ndio tukaa bwana. Haya, kula bid'a dhalala, kila bid'a hiyo hadi ameshika hadithi hiyo akubali na kuambiwa hata kidogo. Sasa hao hao wanaosema maneno hayo ndio hao hao wafanya bid'a wenyewe. Mtu anasema kullu bid'atin dhalala, anakubalisha mashindano ya kuhifadhi Qur'an. Hakufanya Mtume, hakuagiza wala masahaba hakufanya. Sasa walimu kule wao maabi, utawala wa Saudia kwa jamani wa Kiwahabi una miaka kama 100 na kitu sasa hivi toka waingie pale. Mtume amekufa, ameleta utaratibu wa utawala wa kikhilafa, watu anachaguliwa, shura inakaa kumchagua mtu, sio mjomba wangu, kaka yangu, baba yangu, na ndio utawala ulioko. Bid'a kubwa, mbona msemi? Mbona mlalamiki lile? Kwa nini na nini maulidi? Maulidi tu, yani mashingo mapovu yanatoka maulidi. Shingo tabu kubwa sana. Jambo hilo sawa, hata tukikubali kwamba watu wanachuoni ikhtilafiana, wanatushauri wewe kama utaki acha, wanayefanya wache wafanye, wanafanya kwa dalili zao na hoja zao, hakuna haja kuliingia hilo. Ndio taratibu ya kanuni ya kidawa kwamba kama jambo ni la ikhtilafu, wewe usianze kuhangaika sasa kuvimba mishipa. Wewe unaona kuna wanaoona kwamba kusoma khitma wakasomea marehemu zao thawabu zinawafika, kuna wasioona. Nyamaza kimya basi, wewe kama hutaki acha. Ndio maelekezo yalivyo yako namna hiyo, achana na hilo. Tuna mambo mazito mengi yanayokabili umma huu. Tunaweza kumaliza masaa yetu, miaka yetu, hatujaweza kutengeneza bado muhimu yanayotuunganisha wote. Mbone huko hatuendi? Mbone kunuka mkono wa Kiyahudi? Mbone pananukia mikono fulani fulani ndani huko? Hatuoni kama iko sawa sawa, labda kuna mkono wa mtu, kuna mkono wa mtu ndani. Kunafanya kitu ambacho tumeacha kufanya kazi tunaoambiwa sasa tunafanya kazi nyingine. Sasa hivi kazi yetu nyingine, badala ya kuongoza watu wakae sawa sawa katika dini ya Mwenyezi Mungu, juhudi ifanyike, umma uunganike kuwa kitu kimoja, tunawasaidia Mayahudi katika kututenganisha. Madina pale kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Shasu ibn Qais al-Yahudi. Shasu ibn Qais al-Yahudi. Bwana huyu siku moja katika pita pita yake akakuta watu wa Madina, Ausi na Khazraji, makabila mawili yalikuwa yanagombana na kupigana vita wapatane hata kidogo kabla ya kufika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika Mtume akawaunganisha, wakasahau yote yale yaliyopita, wapenzi wana ndugu, chini ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akakuta wamechanganyika, wanaongea, wanafurahi, wanacheka, yule akawatazama, moyo ukachukua kumuuma roho hali ile. Alichokifanya akamwambia kijana mmoja, nenda pale kajiunge kwenye mazungumzo yale, alafu wakumbushe vita vyao wa mwisho, watu waliopigana ile na mashairi yao wasomee pale, waimbie. Basi akajitumbukiza pale, ameanza kuwakumbusha vita vya mwisho waliopigana kabla mtume hajafika. Wote wakahamaki, panga viko mikononi, wanataka kuuana. Mtume amepata habari mbio na sahaba zake, nyie watu namna gani? Mwenyezi Mungu amekuongozeni kwa kufika mimi kwa Uislamu huu, leo mnataka kurudi kule katika mambo yenu ya kijinga. Akawasema akawasema akasema pale pale, shetani. Sasa Waislamu hivi tunajifunza nini? Kama yule Shasi ibn Qais Myahudi ndani wakati wa bwana Mtume, Mtume yuko hai, alifanya jaribio lile la kuwatenganisha Waislamu kwa mtindo ule, unadhani kinawakataza nini kuendelea kufanya leo? Tunaweza kuamini kwamba mpango huo haupo? Ha? Yule alijaribu wakati wa Mtume hakufanikiwa, Mtume amekufa, kitawaziwia nini kuendelea mpaka leo? Wanaweza akafanya hivyo na wakajitumbukiza ndani ya mistari yetu hii hii. Utakuta siku zote hatuna sisi la kufuata la pamoja la kutuunganisha, tunabaki kuwa watu madhaifu na wanyonge saa zote, hatuheshimiki duniani kwa sababu Adui ameshachukua mbinu zake. Kullu bid'atin dalala. Mashindano ya Qurani yamesomwa wapi wakati wa Mtume? Alijapatikana jibu mpaka leo hilo. Lakini maulidi, mbona maulidi tu? Mbona vingine hamsemi? Mbona Maka kule safu ya kwanza msikiti mmoja hivi kumeweka sofa za kuagamia hivi, mstari wa kwanza wote watu wanakaa wameagamia, wanangoja swala. Sofa eh? Msikiti gani wa Mtume ulikuwa hivyo? Mbona yale hamyasemi? Huku miongoni ambao wanaona kana mtu yuko sawa sawa, misikiti yetu atuweke nani kile kichumba kile mirabuni, atuweke kichumba kile, maana kichumba kile kuweka ni bida, si ndio hivi? Msikiti wewe hauna ile. Anza na msikiti wa Mtume uko hivyo hivyo, kichumba kile. Tulisafiri kutoka Madina mpaka Khaif nini mpaka Badri, kilomita 170. Imeangalia vijijini muote, misikiti yote ina kidungu kile mbele pale. Tumetoka Maka kwenda mpaka nani Taifu kule, yote iko hivyo hivyo. Mbona msemi kule, huku tu? Sasa ndio ukitulia tena, hapa kuna mkondo, tunachezewa akili hapa, lakini mwenyewe hatujagundua bado tunachezewa akili. Kule Madina, Maka, misikiti yote ile, siku ya Ijumaa kuna adhana hizi mbili, na adhana ilikuwa ni moja tu wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaikubali masahaba ile, mpaka leo kule inafanyika. Kwetu huku sisi tunajua sana Waislamu kuliko kule. Wanataka msikiti ni wataki adhana mbili, bid'a bid'a tumdalala kullu dalala fi nar. Sasa ufalme wanawacha vile ile usemi na usukutu kusema we ukupe msikiti wake kule, hapo uende ukasema maneno yako, utakwenda na maji kule ulipo kule. Tulipokwenda safari hii, hutuba za Ijumaa mwishoni kule mahala pa kuombea dua waumini wanaume na viongozi dola, kuombea serikali. Basi wakitaja makhalifa hawa, warda Allahumma anil khulafai dara Abu Bakar, Umar, Usmani, Ali. Sasa ndio huko wanaofanya kwetu? Hapana, huko za Amiri Mu'mina, Sahibul Ghari, sijui Abi Bakar Siddiq, unataja hivyo Usman, unamtaja Uthman Dhinuraini, sawa, Asadillahi al-Ghalib, unasema namna hii. Sasa wakitoka hapo kuna kuja wale viongozi wao, subhanallah, wana watumbi hao tena wanataja papeke kila mmoja, yule aliyoko sasa hivi mzee yule mwenye madaraka yule wanamtaja papeke yake na kwa sifa zake za peke yake. Alafu huyo alioagiza kwamba ni kipa kitawala huyo anatajwa pa peke yake, lakini wale maamiri wale Abubakari, Umar, Uthman hawafanyi hivyo. Kuna nini? Arafa Waislamu ndio mkutano wa kimataifa ule wa Waislamu dunia mzima wanafika pale. Nisoma kwenye kitabu kimoja cha Al-Hasani Al-Maliki, anaandika, yani ni mkutano mkubwa sana unaokusanya Waislamu wa dunia mzima. Waislamu kama Waislamu, anasema kama Waislamu wangetaka kupitia mkutano ule wangepiga hatua kubwa sana za maendeleo ya kidini na ya kidunia, anasema hivyo. Yani maana yake kama wangetaka, hakutaka, kuna nini wasitake? Mkutano ule pale watu wanatoka, mkutano wa dunia tu wanatoka na agenda zao, wanakwenda nazo kwao, si ndio hivyo? Ah, mataifa matafuti hao wanatoka na tena ukatumia na kauli mbiu wanatoka nayo. Jamani, tumetoka Arafa kule hakuna utakachorudisha kwamba kule mwaka huu imeazimiwa hivi, hamna. Kwani sisi Waislamu hatuna matatizo duniani? Hatuna. Usikii shekhe anazungumza, usikii kwenye hotuba za Ijumaa watu wanauliwa kwa Waislamu katika nchi mbalimbali, usikii kwenye hotuba zao pale, usikii wanataja Kashmiri, wanataja hawataji bwana, hawataji kabisa, usikii. Kuna nini? Ah, ngoja nifupishe hapa.
Nasamehe bwana, jamani, mnisamehe, nilikuwa nataka nidokeze hilo tu. Kuna hali hii ni hali ambayo inatia wasiwasi kidogo, lakini tunataka tuwe na hadhari kubwa sana, tuwe na hadhari kubwa sana, tuwe waangalifu sana. Lakini wasia wangu wa mwisho, tafadhali sana, tuepushe na midomo yetu kukufurisha Waislamu. Jitahidi sana kukwepa. Ukiona kikundi kina tabia hiyo, kikwepe kweli kweli, kimbia kama unavyokimbia simba, hakina maana hiyo. Ukimwona kuna mtu anapenda kukufurisha Waislamu, jitenge mbali naye, huyo atakuingiza mahala pabaya, ni hatari kubwa sana. Basi nimalizie kwamba mgeni wetu rasmi ambaye ni mwakilishi wa mkuu wa mkoa wetu huu ni ndugu yetu Bwana Mwinyi Ahmed Mwinyi, das wetu katika mkoa huu, wilaya hiyo ya Mtwara. Unasema nimkaribishe mimi? Nikuombe ndugu yangu kwa heshima kubwa na taadhima, usimame hapa wasalimie Waislamu na wape neno na salamu za serikali yetu. Karibu sana. Ndio kwanza nakuona ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisanihi yafqahu qawli. Nimepewa hii maiki kwa dhima kubwa. Mimi ndiye nilipaswa nimkaribishe mzungumzaji aliyepita katika hadhara hii, kwa sababu yeye ndo ametoa ujumbe, ametulisha maneno ya nafsi zetu, ametutoa wasiwasi na ukakasi katika nafsi zetu na vichwa vyetu juu ya hili ambalo tumekusanyika leo. Kwa hiyo itifaki ya kunikaribisha mimi basi ilikuwa itifaki ya mimi kumkaribisha yeye, kwa sababu yeye ndo ametuletea ujumbe wa siku yetu hii ya leo. Hakutakuwa na cha kuongeza katika kile ambacho amekisema, hakutakuwa na cha kuongeza katika kile ambacho ametufikishia sisi, kwa sababu ndio ujumbe mkubwa uliobeba dhima kubwa wa siku yetu hii adhimu ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi. Kwa kuwa sasa ni utaratibu ambao tayari umeshawekwa na tumeshaukubali, kwa hiyo hakuna namna ya mimi kusema japo kile kwa uchache, lakini sito aidh hadhara hii wala sitotoa mawaidha yoyote katika hadhara hii, kwa sababu tayari hilo jambo limeshafanywa na shekhe wetu, na nadhani kila mmoja amepata faida yake. Tuseme alhamdulillah. Kubwa zaidi, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mtwara ambaye ndiye mwakilishi wa serikali pamoja na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwanza kabisa nimefurahi kuwa hapa. Najua wapo baadhi ambao tunakutana kwa mazingira na hadhira nyingine, lakini hatujawahi kukutana katika hadhira na mazingira kama haya. Niwapongeze sana waandaaji na waratibu wa hii shughuli. Nimesikia katika historia wanasema hii ni hadhara yetu ya 51. Semeni alhamdulillah. Hii inamaanisha nini? Wazee wetu hawa, na hasa hili niseme kwa vijana wenzangu, rika langu na wale ambao walikuwa chini yangu, miaka 51 basi ni umri uliokamili wa mwanadamu, kwa sababu tunaelewa maelekezo, tunaelewa na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya umri wa mwanadamu katika zama zake, baina 60 na 70. Kwa hiyo kama ni 51 basi ni miaka 9 Kwa 60 na miaka 19 kwa 70. Hii ni dhima kubwa, vijana wenzangu, tunaachiwa na wazee wetu. Na nipongeze na kubwa ambalo nimefarijika kuwa hapa pia, idadi ya wazee hao ni wengi. Lazima tuwe tunasema ukweli, tuna upungufu wa hichi ambacho tunakiona katika hadhara hii. Hadhara nyingine, aidha watoto wengi kuliko wazee ama wazee wengi kuliko vijana na watoto. Hili niwapongeze sana waratibu wa shughuli hii, na inshallah kila aliyekuwa hapa leo, basi Mwenyezi Mungu aineemeshe nafsi yake kwa fadhila ile ambayo tunaifanya hapa inshallah. Zaidi ya hapo, ndugu zangu wanamtwara wenzangu, hatuna budi pasi na shaka kabisa kuidumisha amani na utulivu na mshikamano, kwa sababu haya yote tunayafanya hapa bila kusimamiwa na kifaru, bila kusimamiwa na ndege, bila kusimamiwa na yeyote ambaye yuko katika sare za ulinzi na usalama. Basi tuidumishe neema hii ya amani, utulivu na zaidi ya hapo mshikamano tuliokuwa nao. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Shukran. Sayyidina Muhammad. Mabwana, nawapongezeni kwa kutulia kwenu. Tumewasikiliza, tumemsikiliza shekhe, tukamsikiliza kiongozi, na kiongozi tunakukaribisha Mtwara, karibu sana, ujisikie uko nyumbani. Mtwara ndiyo hii, hakuna Mtwara ingine zaidi ya hii. Na kama ulivyoona wazee wako ndio hao. Mzee Mbulu baadaye huko baadaye tunakokwenda huko atakueleza neno.